Zake wa Senegal Rais Diomaye Faye katika Ikulu ya Nairobi, ikiwa ni sehemu ya ziara yake rasmi ya kitaifa. Rais Faye aliwasili nchini Jumapili akijiandaa kushiriki maadhimisho ya siku ya Mashujaa yaliyofanyika katika kaunti ya Kitui. Mbali na kushiriki sherehe hizo za kitaifa, ziara ya Rais Faye inalenga kuimarisha ushirikiano kati ya Kenya na Senegal katika maeneo ya biashara, nishati, uwekezaji, uwezeshaji wa vijana na ubadilishanaji wa tamaduni. Mazungumzo hayo yamejikita katika kutafuta njia za kuunganisha nguvu za bara la Afrika kupitia ushirikiano wa kimkakati. Akizungumza baada ya kikao hicho, Rais Faye ameisifu Kenya kama mfano wa udhibiti wa kidemokrasia barani Afrika. Amesisitiza kuwa urafiki kati ya mataifa haya mawili umejengwa juu ya misingi ya uhuru, haki na mshikamano wa Kiafrika, maadili ambayo yameasisiwa na viongozi wa kihistoria kama vile Raila Odinga na waasisi wa taifa.
Between the government of Kenya and the Republic and government.
Our joint commitment to closer collaboration in trade, peace and security, energy, sports, and multilateral affairs. Our collaboration in these sectors aims to not only enhance prosperity, but also to promote sustainable development between our two nations. We are also united in the determination to capitalize on these synergies for the mutual benefit of our citizens and the continued advancement of our bilateral relations.
Coopération bilatérale, notamment les échanges économiques et commerciaux, ainsi que les investissements, ne sont pas à la hauteur du potentiel existant.
Bilateral cooperation, in particular economic and trade investment, are not
Je demeure persuadé que nous pouvons faire beaucoup plus et nous pouvons surtout faire mieux.
reflecting the existing potential, and I remain convinced that we can do much more, and we can definitely do better.
Dans beaucoup de secteurs, comme nous en avons discuté tout à l'heure, en particulier l'agriculture, où des efforts sont en train d'être faits avec l'implantation d'une compagnie kenyane qui évolue dans l'irrigation à bas coût.
In many sectors, as we have discussed it earlier, in particular agriculture, where efforts are being made with a Kenyan company that has started operating in Senegal in the area of irrigation.
Kwa miaka mingi.